Ya muda gani, ila tunajenga, tumeanzia kujenga hii leo, tunajenga msimu huu na msimu ujao tutajua tutakuwa tumeimarika vipi kwa ajili ya kuingia kwenye ushindani maalum. Kwa sababu alikuja Ibenge hapa akasema hii Simba itakuwa ni Simba bora zaidi. Umeona? Yaani uende ikawa ni bora kuliko Al Ahly au bora kuliko Mamelodi Sundowns, yani hivyo, yani anasema kwamba itakuwa ni kikosi chenye ubora mkubwa zaidi. Ibenge, sio maneno yangu. Naam.
Kwa mtani sasa unamzungumziaje na unaangalia unaionaje performance yake?
Mtani yuko vizuri. Yaani mtani amekamilika kwa sababu timu yake ina misimu mitatu ama minne hawajavunja kikosi kama sisi tulivyovunja kikosi. Wenyewe wameboresha tu, wameongeza wakina Chama. Kwa hiyo wana timu nzuri kubwa sana ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu na huko kimataifa akaenda mbali. Mimi naombea dua wafike mbali, kimataifa afike mbali. Wana timu nzuri, wana timu ambayo inaweza kutufunga sisi goli 5. Timu nzuri, wana timu nzuri.
Kwa hiyo unaamini tarehe 19 mnafungwa goli 5?
Mimi bado najenga kikosi. Kama nitamfunga bahati mbaya, ila ninahitaji kutoka alau suluhu. Ila kama nitamfunga ni bahati mbaya, ila uwezo wa kunifunga tena goli 5 asahau. Asahau kabisa.
Lakini 2-3 atakufunga.
Yaani haiwezekani kunifunga tena asahau mara 5 mfululizo. Hilo asahau. Kama tutatoa suluhu ya bila bila au moja moja au mbili mbili, tutatoa suluhu, lakini sio kunifunga. Hana uwezo tena wa kunifunga mimi. Alafu bado najenga kikosi.
Kwa nini unasema ana uwezo wa kufunga wakati wewe unatengeneza kikosi?
Kama nimetoka nitokako huko na wiki 2 wakanifunga goli 1, na huko tunakoenda itakuwa imekaa timu kwa muda gani, imeshajiorganize kwa muda gani? Alikuwa hayupo Ateba, umeona bwana, Mpanzu alikuwa hayupo na Mpanzu atakuwa ndani. Wasitegemee tena kunifunga, labda nitoe suluhu. Najenga kikosi, kikosi bado nakiimarisha kukijenga. Kwa hiyo sihitaji kufungwa na Yanga, bali labda nitoe suluhu, bado najenga kikosi.
Gamondi Master.
Gamondi ni master, ni kweli ni master. Kama ni master, ni master kweli. Kama anatoa anaenda kumfunga KMC goli 1, si master huyo? Ni master.
Unataka KMC afungwe ngapi?
Mimi yani kwa umaster wake nilitegemea atamfunga hata goli 5 6, umeona kama alivyofanya msimu wa mwaka jana. Lakini kaka, kila anayopanda huwa anashuka. Hiyo ndio ujue kwamba amemfunga goli 5 msimu uliopita, leo hii kamfunga 1. Ndio maana nakwambia hivi, mambo yanabadilika. Kama sisi ambao tunasema ubaya ubwela umerudi.
Ubaya?
Ubwela.
Penalti ya ubaya ubwela.
Hiyo sasa mnajua nyinyi. Sisi tunachosema kwamba ubaya ubwela, maana tumesajili vizuri. Kama ni penalti tumepewa ubaya ubwela, hiyo mnajua wanajua wao upande wa pili. Ila sisi tunasema kwamba ubaya ubwela umerudi, kikosi tumekiimarisha vizuri, kikosi kiko vizuri. Kwa hiyo tunahitaji ushindi kwa kila mechi. Sio kwamba tunapendelewa labda na marefali. Marefali ni wazuri, wanafanya kazi yao vizuri na tafsiri yao ya sheria 17 ziko vizuri. Kwa hiyo kama wenyewe watasema hivyo, tutawaachia wao. Majibu wataanza kuchanganua wao. Yaani kila kukicha inabidi waijadili Simba, wajadili Simba haswa kabisa, kwa sababu sasa hivi Simba yuko vizuri. Waijadili kwenye mitandao, waingize pesa. Waijadili popote pale. Sawa, waijadili vizuri. Wakikaa kwenye kahawa, waijadili Simba kwamba Simba yuko vipi. Kwa hiyo tuna imani kwamba wao tunawaachia manunguniko kwao, sio sisi. Sisi kazi yetu ni kusajili timu nzuri na kucheza mpira mzuri basi.
Sawa, shukrani.
Nashukuru sana, ila pamoja na hivyo tunasema kwamba kesho ni mechi ya vijana wetu au mabinti zetu. Naomba wana Simba tusibezi upande mmoja, tusibezi kwenye Simba kubwa. Hao ma Queens pia wanahitaji sapoti. Kama ubaya ubwela na huko pia ubaya ubwela. Logo ni hiyo moja, Simba Sports Club. Tujae kwa wingi pale KMC, twende kwa wingi tukawasapoti watoto wanacheza ngao ya jamii kesho, wasichana wetu wanacheza ngao ya jamii kesho mapema. Saa 10 tuwe wote uwanjani pale tuisapoti. Iwe kwa pesa iwe kwa bure, ila mimi sana sana nategemea hata angalau wawe na kiingilio hata cha bukubuku 2000 sisi tutaingia, waje kwa wingi wa support timu yetu ya Queens.